Tunapojifunza, tunapotaka kujifunza na Roho Mtakatifu anatufundisha, tunalijua kuko kuna ustawi katika njia hizo. Yesu atusaidie sana. Kama kulikuwa kuna ukame katika maisha yako, kama kulikuwa kuna hitaji katika maisha yako, maana yake unapotembea katika zile njia, maana yake Yesu anakutana na wewe kwa sababu umejifunza neno lake na ukalitenda jinsi anavyotaka. Uko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Basi kwanza, mambo ya Kristo au Mungu mwenyewe mwanzilishi wa mambo yote, ili jambo liweze kutokea katika maisha yetu na ili utake kujua sana, cha kwanza lazima kuwepo na imani. Imani ndiyo inayotengeneza mambo yote yatokee. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Basi kila mmoja aandike kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania 11, kitabu cha Waibrania 11 ule mstari wake wa kwanza. Na kitu hapo natamani tuangalie, Mfalme wa Amani anasema nini kwa habari yetu sisi tulio wateule. Andika kama wewe unaandika, andika kama unaandika, tuweze kuangalia hapo. Waibrania nimesema 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka tutakapoishia kwa dakika hizi chache. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini pia andika Mathayo 6 kuanzia mstari wa 4. Alafu pia andika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wake wa 33. Wafalme wa Pili sura ya 4 33. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 4. Ili wakati tunakwenda kuanza uwe umeshaziandika zote. Nakukaribisha mtumishi wa Mungu sasa, kama umeshapata mstari wa Ibrania 11 mstari wa kwanza. Kuna kitu hapa tujifunze.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Waebrania 11 kuanzia ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Ndio. Imani kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, maana yake hayajatokea.
Amen.
Kwa hiyo hapo kuna kitu kwanza tunajifunza. Imani ndani ya mwanadamu au imani ndani ya watu wa Mungu ni kuwa na uhakika na jambo litarajialo. Ndio maana kuna wakati tunafika tunapojifunza Yesu anataka nini, imani yako kwanza iwe na uhakika na mambo yatarajiayo unayotarajia kuyapata ndani ya maisha yako.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Kwa hiyo hapo moja kwa moja Biblia inatafasiri, maana yake inakurudisha ndani ya moyo wako ni jambo gani ambalo unatamani litokee katika maisha, na ujue na ujui kwamba mambo huwa yanatokea namna gani unapokuwa ndani ya Kristo. Hivi katika kuomba tu huku jambo langu naweza nikajibiwa? Hivi katika kuomba tu huku ninaweza nikaishi maisha matakatifu? Hivi katika kuomba tu huku nitaachana kiu ya hali ambayo nimekuwa mlevi wa hali hii? Unajua ulevi uko aina nyingi, eh? Unaweza ukasema ni pombe tu. Yesu atusaidie sana. Ulevi uko aina nyingi sana. Sasa utakuwa unajiuliza, nini mlevi wa kitu hichi nitaachaje kwa kuomba tu hivi? Anasema ni imani, yani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiayo. Maana yake ni kujenga msingi wa kuwa na uhakika ili jambo litokee, au kuwa na uhakika ili jambo hakika kesho asubuhi ninalishinda, sitakaa tena kwenye ile hali. Yesu atusaidie sana. Ndio maana ya kujifunza. Nimesema ukishajua sasa unakaa kwenye mstari. Mtumishi wa Mungu, tuko mstari wa ngapi?
Tuko mstari wa kwanza, mtumishi.
Ndiyo, mstari wa pili anasemaje?
Mstari wa pili anasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ndiyo.
Maana kwa hiyo imani.
Wazee wetu walishuhudiwa.
Amen.
Nirudie na mimi mstari wa pili. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wazee wetu walishuhudiwa mambo yale yale. Maana yake walishuhudiwa habari za imani. Imani inatenda kazi kwa namna gani?
Amen.
Yesu atusaidie sana. Imani haitendi kazi pasipo kujifunza. Ukitaka imani ya ufalme wa giza ni lazima ujifunze. Yesu atusaidie sana. Ukitaka kuwa daktari lazima ujifunze.
Ukitaka kuwa mwanasiasa lazima ukae chini ujifunze. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mambo ya ufalme pia yako vile vile. Ukitaka kuwa mwombaji lazima kuna kanuni cha kujifunza.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Basi na sisi sasa Yesu au Roho wa Bwana anatushuhudia mambo yale. Anatushuhudia mambo gani? Mtumishi wa Mungu, twende mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana na havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndio. Hivi hapo kuna mtu ameelewa?
Amen.
Na mimi narudia tena ili na mimi nipate kujua. Namshukuru Mungu sasa najua na nashukuru sana.
Amen.
Anasema tuko mstari wa ngapi mtumishi? Wa 3.
Watatu,
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana dhahiri, mtumishi wa Mungu, ni nini?
Waziwazi. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba hivi vitu tunavyoviona hivi havikuumbwa kwa kutumia vitu vinavyoonekana.
Ndio. Aha, maana yake
Yaani havikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Dhahiri ni kwamba kama vile labda hapa ninamuona Margaret pale, ninamuona dhahiri ana kwa ana hivi. Lakini yule anayepiga filimbi huko anajua kuna mtu anapiga filimbi ila simuone dhahiri.
Kwa Simoni.
Amen.
Aha, sawa, asante sana mtumishi. Napendaga mimi kitu ambacho nikiona, kuna wakati mimi Kiswahili nilikuwa sikijui vizuri. Kwa hiyo kuna wakati nikishajua ninajua kwamba ninaelewa kimetamkwa, lakini sijui sasa maana yake nini.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Ndio maana upenda kujifunza hapo, nijue hapo hapo. Nikishajifunza najua kumbe ni hivi.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa neno vitu vikaumbwa, maana yake Mungu hakujua, hakupaniki au hakufanya vitu kwa mfano wote uliokuwa mbele yake. Yesu atusaidie sana. Alitenda yani kwa imani, kama tulivyosoma kule, kwa imani. Yaani mambo yanafanyika kwa imani, imani kuwa na uhakika na jambo litarajialo.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu akafanya mbingu na bahari kwa imani ile ile. Yesu atusaidie sana. Havikuwepo vitu vyovyote, akafanya vikawa. Akaamini ninaweza kutengeneza kwa imani hii, niamuru kuwe na samaki kwa neno hili. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa neno hili niamuru kuwe na mwanadamu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo hata sasa katika moyo wa mwanadamu kuna hali fulani waka iko ndani ya mwanadamu, yaani kama uwezo wa kuweza kutengeneza kitu. Yesu atusaidie sana. Maana yake kuna kitu ndani yako unaweza, kuna mamlaka fulani unaweza ukatengeneza kitu kupitia ulimwengu wa roho kikatokea kimwili.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema sasa lazima kuwe na uhakika, uwe na uhakika. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, rudia wa 4 alafu tukaunganishe na ule wa 5, anasemaje?
Mstari nirudie wa 3 Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndio.
Hivyo kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Yesu atusaidie sana.
Amen. Na mstari wa 5 labda niendelee pia.
Ndio.
Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Amen. Tunaenda katika sehemu ya mtumishi wa Mungu Henoko. Henoko alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alijifunza sana Torati yote. Alijifunza sana kwa wazazi wake, aliwatii. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake mzazi wake alikuwa ni wa haki, alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo Henoko naye alitaka kujifunza, akajua, akasema ili niweze kuwa na Mungu lazima niende sawasawa na anavyotaka. Maana yake alikaa chini akajifunza. Na Henoko alikuwa na mamlaka ndani yake, ndani ya moyo. Yale mamlaka, alikuwa na imani ya kwamba alikuwa na uhakika litokee jambo ambalo, yani, narudia kwanza hapa. Basi imani kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Imani kuwa na uhakika na mambo yatarajiayo ambayo hayajatokea. Enoko alikuwa na imani ya kupaishwa asionje mauti. Bwana atusaidie sana. Kwa alitembea katika imani ile. Hakika Mungu, jinsi ninavyokupendeza hivi, hakika Mungu mimi sitaonja mauti. Ombi lake lilikuwa ni hilo. Lakini hapa kulikuwa kuna watu wawili ambao walikuwa ni familia moja, Kaini na Habili. Kila mmoja alikuwa na sadaka yake mbele za Mungu ambayo ilikuwa ni desturi kipindi kile. Yesu atusaidie sana. Lakini mmoja alifanya kama desturi tu, kawaida tu, kama vile walokole wa leo wanaenda kanisani tu mradi Jumapili, nikishatoka naendelea na mambo yangu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unafananishwa na huyo mtu. Mungu hakuweza kuiangalia sadaka ya huyu mtu mwingine ambaye alifanya tu kama desturi, lakini yuko mtu mmoja alikuwa na imani na uhakika kwamba Mungu sadaka yangu atakwenda kuiangalia, sadaka yangu Mungu itampendeza. Yesu atusaidie sana. Alienda kwa sababu alijua Mungu ni Mungu wa haki na ni Mungu wa kuabudiwa. Tuliangalia katika wazazi wetu ya kwamba wanamtolea sadaka ili Mungu aendelee kuonekana katika maisha yao. Bwana atusaidie sana. Hata leo ninasema tunaenda kanisani au tunakusanyika mahali hapa kwenye hema ili kwamba Mungu azidi kutufundisha ili tupate nguvu za Mungu zaidi ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hatuji kukusanyika kwenye hili jengo kama desturi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tunakuja kukusanyika kwa ajili ya kupata nguvu za Mungu na kumtafakari Mungu tukiwa pamoja na kukumbushana habari ya ufalme wake na kujifunza habari ya kujifunza na kujifunza habari ya kumjua Mungu zaidi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Naomba urudie mstari wa 5, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 5 anasema, mstari wa 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu.
Mstari wa 4. Ndio. Kwa imani Habili, kwa imani, kwa wakati, kwa sehemu nyingine, kwa imani mtumishi wa Mungu Margaret amekuja ibada kuja kukutana na Mungu live ana kwa ana.
Amen.
Ndio.
Iliyo bora kuliko Kaini.
Iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Alishuhudiwa kuwa na haki hata kabla hajataka kwamba nije kanisani. Anajulikanaga tu fulani Margaret, kazi yake ni kumcha Mungu, kazi yake kila siku kujifunza habari ya ufalme tu. Ehe.
Mungu akazishuhudia sadaka zake,
Akazishuhudia sadaka zake.
na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Kwa hiyo hapo kulikuwa kuna watu wawili wameleta sadaka. Tunamwona yule mwingine sadaka yake Mungu hakuiangalia, alienda kama kwenye desturi, kama desturi ya kawaida tu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndo maana ikatokea kitu kama hicho. Na kuanzia hapo Kaini alikuwa na kiburi, dunia ilikuwa iko ndani yake kwa wingi. Hakuweka muda mrefu kujifunza kwa Mungu. Mungu anasemaje kwa habari ya sadaka? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ndicho faida ya kujifunza neno la Mungu. Ukishajua kitu unatembea sasa katikati ya hilo neno. Ndio maana tunatenda mambo kwa sababu tunatenda mambo na hatujibiwi. Tunatamani kufanya jambo fulani hatujibiwi kwa sababu hatujataka kujifunza. Yamkini tunaenda kinyume na utaratibu. Yamkini tunaomba kinyume na utaratibu wa Mungu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yamkini tunafunga kinyume na utaratibu wa Mungu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa yamkini tunafanya biashara kwa sababu tu watu wanafanya biashara, lakini sisi hatutaki kujifunza. Ndio maana tunashindwa kustawi. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mstari wake wa ngapi, mtumishi wa Mungu? Wa 6 anasemaje?
Mstari wa 6 unasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Unaonaje hapo? Umejifunza kitu? Anasema hivi, lakini
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yesu atusaidie sana. Kuna wakati mwingine maandiko ukiwa mwenyewe binafsi usipokuwa na watu, Inatosha kabisa neno lenyewe tu, yani linajitafasiri hapo hapo. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tu japokuwa tuko wengi, tuko level mbalimbali, inabidi tu sasa uende kwa kina zaidi.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Anasema pasipo imani na pasipo kuamini kana kwamba Mungu yupo, hakuna jambo lolote litakalotokea katika maisha yako ukiwa katika ufalme, katika upande wa ufalme. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hakuna hali yoyote unayoichukia itakayoweza kuondoka usipoamini kana kwamba Mungu yupo. Maana ndani ya mwanadamu Mungu anaondoa uovu na ubaya, anaondoa chemchemi ya mataifa, anaondoa kiu ya mataifa ukiamini kana kwamba yupo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hakuna kiumbe chochote au hakuna chochote au hakuna ufalme wowote unaoweza kuondoa hali usioipenda ndani ya moyo ambao unatamani iondoke isipokuwa Mungu peke yake. Sasa usipoamini kana kwamba Mungu yupo, maana yake hakuna yoyote atakayeweza kukusaidia kwenye hali ili utoke. Yesu atusaidie sana. Hakuna yoyote atakayekusaidia uweze kuomba, uweze kumpenda Mungu, uweze kusema kwamba ibada ndiyo maisha yangu tu, sina kingine. Yesu atusaidie sana. Maana yake unapoamini kana kwamba Mungu yupo, anasema hivi, acha nirudie na mimi hapa kwa polepole. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpenda, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale watu
Wale wamtafutao.
wale wamtafutao. Maana yake tunamtafuta Mungu, tunamtafuta Mungu wakati hatuamini, tunamtafuta Mungu yuko wapi? Lakini unapofikia mahali ambapo sehemu kama hii Mungu unaweza ukampata, kwenye jengo kama hili hapa Mungu unaweza ukampata. Lakini sasa unapokuja hapo unaambiwa ili umpate Mungu unayemtafuta lazima kwamba uamini kana kwamba yupo. Bwana tusaidie sana. Ndio njia ya kwanza. Na pasipo imani huwezi kumpenda Mungu. Kwa hiyo unafikiri kwa nini watu hawampendi Mungu? Unaweza ukampenda Mungu kwa mdomo, lakini matendo yako yako mbali na Mungu. Bwana atusaidie sana. Kuna wako wengi watu hawadumu katika Kristo, wapo wengi hawapo katika Kristo na hawajibii mambo yao kwa sababu bado hawana imani. Imani ndio inamsukuma mtu kumpenda Mungu. Bwana atusaidie sana. Imani hiyo hiyo inakuvusha kwenye sehemu ambapo haukutarajia kabisa, inakuvusha. Kwa hiyo hiyo imani unapovuka inakusukuma imani, huu Mungu mpende zaidi. Kuna sehemu nyingine tena atakuja kukuvusha. Yesu atusaidie sana. Ukijifunza kwake zaidi ataendelea kukuvusha vile vile na imani inazidi kuongezeka katika yeye. Yesu atusaidie. Kwa msingi mkubwa huko katika kujifunza, unapokuwa ukijifunza unahakikisha kwanza Mungu yupo. Unahakikisha kwamba imani yako unaitengenezea ubora. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nikuachie hapo tuende katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wake tunaanzia wa 4. Hapo kuna kitu tujifunze kidogo, alafu nitamalizia Wafalme wa Pili sasa. Nimalize.
Haleluya.
Amina.
Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia ule mstari wa 4.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi au atakujaza.
Bwana atusaidie sana.
Amen. Mstari wa 5 anasema tena,
Rudia tena mtumishi wa Mungu huo huo kwanza wa 4.
wa 4 anasema sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hapo Mungu moja kwa moja anazungumza na mtu mmoja binafsi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mwanadamu unaweza tu tunaangalianaga tu hivi tunaweza kujidanganya, lakini kila mwanadamu kabisa ndani yake hawezi akatoa sadaka yake tu. Kuna kitu ambacho anakitamani akipate. Bwana Yesu atusaidie sana. La, pamoja na kwamba Biblia inasema kwamba hatumuhongi Mungu kwa sadaka, ila kila mmoja anayeamua kutoa sadaka yake, hela yake ameitafuta kwa jasho, hawezi kuitoa hivyo hivyo tu, japokuwa kuna wengine hawajui namna ya kuinenea ile sadaka, lakini wanatamani Mungu kupitia ile sadaka ikalete majibu kamili. Bwana atusaidie sana. Wanaishia tu ile kutoa sasa kama desturi, hiyo haitakiwi. Bwana atusaidie sana. Toa kama desturi, usiache kila siku, lakini katikati ya sadaka hakikisha ile hali unayoiona ndani ya moyo wako Unaipeleka ndani ya ile sadaka. Bwana atusaidie sana. Mimi wakati niko nyumbani nimewahi kupelekwa kwa mganga siku moja nikiwa mdogo kabisa sana. Bwana atusaidie sana. Sijui namna kuna kuku ilichukuliwa ndogo, nikapelekwa kwa mganga fulani. Sijajua wale walionipeleka wazazi waliambiwa nini na mganga, wakaambiwa natakiwa mimi ninene maneno ndani ya yule kuku. Yesu atusaidie sana. Lakini sijui sasa, Yesu atusaidie. Ikabidi wale wachukue hatua kwa wananifundisha, niambia nikisema hivi na wewe sema hivi. Yesu atusaidie sana. Maana yake wakaanza kunifundisha. Tunazungumzia habari ya kujifunza. Bwana atusaidie sana. Umenipata labda kidogo hapo. Nikafundishwa lakini sikusema hata vizuri sasa. Yesu atusaidie sana. Ninakupa mfano hapo sasa. Kwa hiyo sadaka yoyote inaondoa hali fulani, inaondoa udhaifu ulioko ndani yako, au kama ulikuwa unatamani Mungu akufanikishe kwenye idara fulani, maana yako unaponena yote ndani ya sadaka kwa ndani ukiwa na Mungu pekee. Yesu atusaidie sana. Sio ile uzuri wa kupangilia maneno ukiwa una dhamiri, yani ukiwa umeforce kwa Mungu pekee yako, ukiwa mwenyewe. Ikiwezekana hata anzia nyumbani. Bwana atusaidie sana. Anzia nyumbani kabisa, uniandaa kesho hii na nena hivi mpaka Jumapili niwe nimeshamaliza kitu ambacho na yaishi. Unamwambia tu yale utakaoridhika kwa wakati huo. Bwana atusaidie sana. Unaiweka yani kila siku unasema, maana utakapowekwa ndani ya madhabahu ina majibu yako yote moja kwa moja. Kuna darubini mbinguni yote yanaskaniwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo unasubiri majibu sasa kulingana na imani yako. Imani iko na uhakika na mambo yatarajiayo. Unatarajia kupata vitu kwa imani uliyoitengeneza ndani ya Kristo kupitia kufundisha neno lake. Bwana atusaidie sana. Umenielewa? Kwa hiyo hapo mtumishi wa Mungu yaani hapo anaongea na Mungu, Mungu anaongea na mtu mmoja. Hapo ulipo anazungumza na wewe peke yako. Yesu atusaidie sana. Sio tukiwa tumeshakusanyika, wewe peke yako. Hebu soma mstari tukaende sasa mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki,
Tena msalipo msiwe kama wanafiki,
kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Ili waonekane na watu. Bwana atusaidie sana.
Amini nawaambia,
Lakini nawaambia,
amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
amini nawaambia, wameshakwisha kupata thawabu yao kulingana na kitu walichokiamini kwa upande ule, kwa unafiki wa maombi yao. Bwana atusaidie sana. Anaposema habari ya kuomba pia, wale watu wanaowazungumza pale wote, msiwe kama wanafiki. Wale ni wanafiki, ni watu ambao hawana imani, wanaomba tu kama kufurahisha ili waangaliwe tu. Bwana atusaidie sana. Ni watu waliokalili mambo, waliokalili maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yao hakuna chochote, waliokalili kuomba. Yaani kama sawasawa na desturi, kuomba ni desturi tu, ninapoambiwa niombe. Bwana atusaidie sana. Ndipo atajionyesha kwa jina la Yesu. Yaani wanatamani tu kusikiwa. Bwana atusaidie sana. Kusikiwa na watu unapoomba sio vibaya, lakini nataka yale maombi yanaleta majibu. Bwana atusaidie sana. Yanaleta majibu ndani yako, yana majibu hakika. Anasema wale hawakuwa na wajibu na majibu. Anataka sasa tusiwe kama wale sisi. Tunapoomba kwa kimya kimya, tuhakikishe yanaleta majibu yale maombi. Bwana atusaidie sana. Tunapoomba kwa sauti kubwa, tuhakikishe yale maombi yanaleta majibu. Mstari wa 6 mtumishi anasemaje?
Mstari wa 6 neno la Mungu linasema, bali wewe usalipo,
Ndio. Hasa hapo sasa anatufundisha. Ndio maana nimesema hapo mwanzo, yaani haja yetu tunakuja kwa Mungu tumjue ili tupate kutenda anayoyataka. Anatuambia sasa, haya ninawafundisha, mkiwa mnaomba sasa nyinyi mfanye hivi na hivi. Anasemaje mtumishi?
Bali wewe usalipo,
Bali wewe usalipo,
ingia katika chumba chako cha ndani,
ingia katika chumba chako cha ndani,
na ukiisha kufunga mlango wako,
na ukishakwisha kufunga mlango wako,
usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi au atakujaza.
Umeona pale mwanzo kwa habari ya sadaka. Sadaka unazungumza na Mungu ukiwa chumba cha ndani. Bwana atusaidie. Unamlilii ukiwa peke yako.
Ndipo anasema ukishafunga masikio yako, ukishafunga kitu hicho, yani uko na Baba wakati huo rohoni. Bwana atusaidie sana. Uko hapa lakini sasa hivi unalisikiliza neno la Mungu ukiwa rohoni. Maana yake ukiwa unalisikia neno la Mungu ukiwa rohoni, maana yake kuna vitu tayari Mungu anaanza kusema na wewe wakati huu tunapoendelea kujifunza. Bwana atusaidie sana. Wakati uko rohoni, mtumishi wa Mungu utanitafutia ile Zaburi inayosema kwamba wakati unaenda kumalizia, nitamalizia kwenye Zaburi anaposema ya kwamba nikae nyumbani mwa Mungu siku zote za maisha yangu, ni utafakari ukubwa wake. Wakati naendelea tu unitafutie kile kitabu ili tutakapomalizia hapo nitamani na mimi kusoma. Tuko katika mstari wa 6.
Amen.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Hapo anazungumza na mtu binafsi. Bwana atusaidie sana. Hapa anazungumza na kanisa. Wewe ni kanisa, mtu mmoja ulioko mahali hapa. Kwa hiyo anakufundisha mbinu za kuweza kutoka na majibu yako kamili. Kwa hiyo kuna kujifunza, lazima unapoanza maombi ukiwa mwenyewe, kwa mfano nyumbani, lazima utafute namna ya kuenda rohoni kwanza. Bwana atusaidie.
Amen.
Mwanadamu yuko mara mbili, lakini tuko pia rohoni. Kwa hiyo kwa Mungu unapoingia kuomba ukiwa mwenyewe, lazima uingie rohoni kwanza. Kunako mistari ya kukupeleka rohoni tutajifunza. Ukule rohoni ndipo utaenda kuchukua majibu yako. Mwilini huwezi ukayapata majibu yako, utaomba usiku na mchana kama utakuwa rohoni, kama utakuwa mwilini kama wale wanafiki. Bwana atusaidie sana. Rohoni ndivyo vitu vyako viko kule vyote, unapoingia unaanza kuonyeshwa kabisa kitu chako kiko pale, majibu yako yako pale, ufanye nini? Roho Mtakatifu anaanza kufundisha sasa mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Ukiwa na baba yako pekee unaeleza kila udhaifu ulio nao. Bwana atusaidie sana. Ukiwa kanisani huwezi ukaeleza kila kitu. Kuna wengine unatamani umweleze Mungu pekee. Bwana atusaidie sana. Ili akutoe kwenye ile hali, lazima yeye ndo anaye uwezo wa kukutoa pale. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Watumishi wake wanao mamlaka ya kutoa mambo mengi, lakini kuna mengine ule mzizi kabisa kunahitaji Kristo mwenyewe aukate.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Sisi tuna uwezo wa kushughulika tu na hali tunavyokuona, lakini tunaweza tukaondoa yale mazao sisi, lakini kama mzizi haujakatwa, na mwenye kuukata ule mzizi ni Kristo pekee. Bwana atusaidie sana. Na lazima umweleze ule mzizi umeanzia wapi. Mzizi wa kiburi umeanzia wapi? Mzizi wa chuki umeanzia wapi? Mzizi wa zinaa umeanzia wapi? Mzizi wa mawazo mabaya umeanzia wapi? Mzizi wa utasa umeanzia wapi? Mzizi wa chuki wa kutokuelewana kwenye ndoa umeanzia wapi? Yesu atusaidie sana. Mzizi wa kudumaa rohoni umeanzia wapi? Unamweleza sasa ukiwa peke yako. Bwana atusaidie sana. Udhaifu kabisa unajua asaidi hata mchungaji anaweza, siwezi kumweleza, ataniona ni wa ajabu. Unamweleza baba ukiwa pekee. Nakupa sasa njia rahisi. Bwana atusaidie sana. Ya kuweza kutoka moja kwa moja. Yule jamaa huwa anakata kabisa lile shina. Bwana atusaidie sana. Sisi tuna uwezo wa kukata tu yale mazao ya yule udhaifu. Bwana atusaidie sana. Maana yake mti ukichipuka uzaa na ni mazao. Yale mazao yamkini ndo ugonjwa. Hayo mazao yamkini ndo zinaa, yamkini yale ndo matatizo ambayo tunayaona sisi. Bwana atusaidie sana. Ambao tunayaona sisi sasa tunaona fulani yuko na hivi. Ambao sasa wewe unaweza kumweleza fulani shida yangu iko na hivi na hivi. Tunaona, lakini mzizi hatuoni chanzo chake ni nini. Bwana atusaidie sana. Kila kifungo kwa wanadamu kina chanzo. Tukishindwa kukijua sisi chanzo, wewe unakijua. Ndio anasema sasa hapa ingia rohoni. Bwana atusaidie sana. Moja kwa moja ukishagundua ile siri unatoka kwenye ile hali kwa wepesi. Bwana atusaidie sana. Ninapozungumza uweze kuelewa kila mmoja anazungumza kulingana yeye Mungu anamhitaji sehemu gani. Kuna shina linahitaji kukatwa na Yesu Kristo mwenyewe kwenye upande upi. Kwa hiyo wewe sasa unaangalia. Bwana atusaidie sana. Unaanza ile zoezi. Mtumishi wa Mungu, somo wa 6, tuendelee.
Amen. Mstari wa 6 ambao unasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani na kuisha kufunga mlango wako, Usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aliye aonaye sirini atakujaza.
Aliye sirini. Mimi sikuoni sirini, sioni moyo wako unawazaje. Huyu mtoto sioni anawazaje. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu pale sijui anawaza nini. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sijui, lakini yule jamaa aliye sirini anajua kabisa. Bwana atusaidie.
Amen.
Anajua kabisa. Unapoingia sirini unaenda na majibu kama unasema, unakuwa na uhakika kitu unachokiomba lazima kitokee, japokuwa ukioni. Kama kuna mtu anabarikiwa aseme amina.
Amina.
Kama kuna mtu ananielewa aseme amina.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, twende mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema, nanyi mkiwa katika kusali,
Ndio. Nanyi mkiwa katika kusali,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
sipayuke payuke kama watu wa mataifa.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Umenielewa mtu wa Mungu? Kuna kanuni ili uweze kujibiwa lazima uende rohoni. Ukiingia kule unaingia kwenye system ya kumwona Mungu ana kwa ana.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Ukiwa mwilini unapasa sauti, hakuna connection yote yote na mbingu. Mungu hawezi akakuangalia kuoni, manake yani ramani haipo. Yani sasa huko taa izimwe kwa haraka. Mko wawili, mwenzako hawezi ukamwona. Lazima uzame rohoni sasa Kristo aweze kukutokea. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wengine hawajafikia hatua ya kuweza kuomba kwa muda mrefu, lakini unapojua tu ile kanuni ya kwenda rohoni, Mungu anasema anajua unayotamani akutendee. Kwa hiyo unapokuwa kule rohoni utaomba maneno machache sana, Mungu anajitokeza kwako kulingana unaamini kiasi gani. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo anasema msiwe kama wale, msiwe kama wale. Wao wanadhani kwamba kuomba kwa sana, kwa sauti zao kubwa sana, watu wanadhani husikiwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mungu ni wa ajabu sana. Anasikia hata kitu ambacho unakifikiria tu hujakitamka hata. Unakifikiri tu kwenye kichwa anakisikia.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo mstari wake wa 8 anasemaje? Nadhani umenielewa kidogo hapo.
Mstari wa 8, neno la Mungu linasema, basi msifanane na hao,
Ndio. Basi msije mkafanana na wale.
maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Amen.
Umesoma mstari wa 7 eh?
Wa 8.
Aha, tuko wa 8. Wa 9 unasemaje?
Wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi.
Sikiliza kwanza hapa kabla hatujaenda. Watu huzania kana kwamba watu wengi ni wasikia wakisema hii ndio sala ya baba yetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hapa kuna maombi. Yesu anawafundisha wanafunzi jinsi ya kuomba. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Jinsi ya kuomba sio ya kuomba tu mara moja hivi, jinsi ya kuomba siku zote za maisha yao. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lazima haya maneno waweze kuyatamka katika maombi yao wanapokuwa wakiomba. Jinsi gani muombe ili muweze kukutana na Mungu wenu live aweze kuwasaidia. Jinsi gani ya kuweza kuomba anawafundisha sasa, na nyinyi mnapokuwa mkiomba ombeni namna hii. Anasemaje mtumishi wa Mungu? Mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mstari wa 10, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Mstari wa 11, utupe leo riziki yetu. Mstari wa 12, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Mstari wa 13.
Ishia hapo mtumishi wa Mungu kwanza. Hapa anazungumza sasa, yani wakati uko rohoni sasa, uko na Baba peke yako. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unaweza ukasimamia tu na hiyo mistari kwa muda, unaendelea kukiri, unakiri, unakiri, maana yake tayari wewe ni mwenye haki. Akishakusikiza Mungu, anajua ni mwenye haki, unasema, unamwambia usitutie majaribuni, anasema haina shida mwanangu, kama umekubaliana na mimi, sikiliza tu kanuni zangu, nitakusaidia. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Ufalme lazima uamini kwamba Mungu ndiye mfalme. Ndio maana anasema kwenye Biblia hivi, lazima uamini kwamba yeye yupo. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unamwambia sasa usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu adui.
Yule mwovu anaturushia mishale nyingi sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo naomba tusome kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake wangapi? Uone sasa majibu ya kuingia ndani. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ya kuingia ndani pasipokuwa anatukataza kupayuka payuka. Angalia sasa watumishi ambao waliingia ndani, hawakutaka kujionyesha, japokuwa alikuwa na uwezo wa kufufua wafu, lakini hawakutenda njiani ili watu wengine waone, ili na wao waliokuwa na wagonjwa kule, waliokata roho waweze kufikia pale. Waliingia ndani silini sasa na Baba wanazungumzana live, sio kwamba nakuomba. Yani unafikia kule sasa unasema tu, Baba tenda, huyu mtu amekufa, mfufue sasa apate kuwa mzima sasa. Uko ndani na Baba. Mtumishi wa Mungu, kama umefikia hapo, karibu.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 ama sura ya 4 kuanzia mstari wa 33.
Ndio. Ndio.
Anasema basi akaingia ndani,
Basi umesikia hapo vizuri? Akaingia ndani, ehe,
akajifungia mlango,
akajifungia mlango. Fungeni sisi sasa tulio rohoni sasa hivi. Fungeni yote yale, kisha funga uharibifu yote, mnaingia kwa Kristo, mnazama, unasema na baba yako. Ehe, ilikuwaje?
yeye na yule mtoto wote wawili.
Yeye na yule mtoto
Akamwomba Bwana,
akamuomba Bwana.
akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake
Sikiliza vizuri kwa makini kabisa.
na midomo na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata joto.
Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara, mara saba, na mtoto akafumbua macho yake.
Mara ya pili, ehe. Mara saba. Sikiliza kwa makini hapa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa ameshakufa, ameshafariki. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maiti kabisa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, manake ule ulikuwa ni mzigo wake. Rudisha na kwako sasa. Una shida gani kwa sasa? Unatamani wapi Mungu akuvushe? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akaingia ndani akajifungia. Kipindi kile mambo alikuwa anatendeka kimwili. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kimwili kipindi kile alikuwa na uwezo Elia wa kuambia kwamba mleteni njiani hapa huyu mtoto kwenye senda hii, kwenye senda labda kwenye mji, kwenye stendi hii, nimponye ili watu waone. Bwana atusaidie.
Amen.
Hapana, akaingia ndani akafunga, akawa peke yake na lile lihitaji. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mtoto amekufa kabisa, watu hawajui, hawaamini atapona. Yeye akaingia akasema na baba sirini, mzee, huyu mtoto nataka baba na amke aende. Najua umeona tumesoma hapo, mtumishi wa Mungu akaingia ndani akafunga kila kitu hapo, kelele yote isionekane. Akaomba kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto alikuwa amekufa, akafumbua macho yake akawa mzima saa ile ile. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na akapewa ufunuo afanye nini yule mtoto aweze kuamka. Kwa hiyo unapokuwa rohoni, kuna wewe hapo ulipo unaweza ukapewa ufunuo kulingana na kitu ambacho unamuomba Bwana, anaweza akakupa ufunuo wa kuweza kukipata kile kitu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana kuna watu wengine wanaweza wanaoingia rohoni sana, wanaweza akapewa ufunuo akakueleza ukaona ni waajabu sana, kwa sababu hauendagi rohoni. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kule kuna ufunuo wa kila aina Mungu anaweza akakupa unaotokana na Roho Mtakatifu tu peke yake. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini sasa kama mtumishi wa Mungu umenitafutia kile kitabu cha Zaburi, tukisome tumalizie.
Amen. Natamani tumalize hii mistari michache ili tupate vizuri kwa habari ya huyu mtoto ambaye alikuwa amekufa na mtumishi wa Mungu akafanya haya matendo ya ishara makubwa ambayo huenda angekuwa hadharani hivi Watu wasingemwelewa.
Pai? Ndio. Ndio. Ndio.
Amen. Unajua tunajifunza tuko kwenye Bible study.
Amen.
Yaani kama angekuwa hadharani hivi amchukue, kwa mfano labda nimechukue huyu mtoto nimweke hapo mbele za watu niseme namlalia juu, alafu watu wanaona, wangeshangaa sana. Kwanza watu wanajua ni maiti hii, lakini yeye alikuwa ameingia ndani rohoni na akafunga.
Kabisa.
Kwa nini alifunga? Hakuruhusu mawazo na akili na fikra za watu wengine ziteke fikra zake.
Kabisa.
Mstari wa 36 anasema akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami.
Ndio. Ehe.
Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Maanake huyu alikuwa amemleta mtoto huyu Mshunami alikuwa amemleta nani? Mtoto kwa nani? Kwa Eliya, ili aweze kumwombea.
Kwa mtumishi wa Mungu Elisha.
Kwa Elisha, yes. Alikuwa amemleta mtoto kwa Elisha ili Elisha aweze kumwombea.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akatoka nje, Elisha akabaki naye huko ndani. Baadaye Elisha ndipo anamuita Gehazi, anamwambia Gehazi, mwite yule mama Mshunami aliyeniletea huyu maiti. Yule mama alivyokuja, Elisha akasema, haya, mchukue mtoto wako.
Ndio.
Anashangaa, inawezekanaje?
Inawezekanaje?
Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanaye akatoka. Manake alisujudu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu yale yalikuwa ni matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Akaona mtoto wake yu hai, akamchukua.
Yu hai tena. Amepata kuishi.
Haleluya.
Amen.
Wakati nikiwa nafungua kitabu cha Zaburi ile ya 27 mstari wa 4, niseme neno hapo kwenye habari ya kufunga mlango.
Amen.
Kwenye habari ya kufunga mlango tunaweza tu kushirikiana, sisi ni wamoja katika Kristo.
Amen.
Kwenye habari ya kufunga mlango kwamba ingia ndani ufunge mlango. Ndani hapa inaweza kuwa ni chumbani, mtu mwingine ana sehemu ya maombi yake. Amen. Lakini ndani tunayoiongelea hapa ni moyo wako. Yaani ukiingia ndani manake ufunge, funga yale malango na kelele za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlango unaweza ukawa ni kama hii mimbari ambayo unazuia watu wasiingie mahali ulipo, ukafunga. Lakini ndani ya moyo wako funga mawazo, funga fikra, funga sauti za watu wengine.
Amen.
Sio unaomba Mungu lakini unasema lakini itawezekana kweli?
Amen.
Lakini sasa hivi bora ningekuwa sokoni. Unajua sasa hivi ningekuwa nimeshauza pale nyanya, ningekuwa nimeshauza kitunguu. Bora ningekuwa kule sokoni. Yaani hapo mlango uko wazi. Funga mlango wa ndani, ingia ndani alafu funga. Maanake jitenge na mambo yanayoendelea nje ya dunia. Na kwa nini mara nyingi sana mtu akifunga mlango wake sasa, akifunga ile milango ya nje, mara nyingi tunasema milango ya fahamu, si ndio?
Amen.
Okay. Asante Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu kizuri. Kwa nini sisi tukiwa tunaomba tunasema fumba macho? Maana yake tunakwambia funga mlango.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lango la macho lina nguvu sana kuliko malango mengine yote. Ukiona mtu pale anakuja na panga, wewe utawaza kwa mtu anayekuja na panga. Lakini usipomuona ukaambia Mungu, ninaangamiza maadui zangu wote, na huyu mtu alikuwa anakuja kukata na panga, kwa hiyo maana yake nitaangamia hapa nikimkata huyu mtu, si ndio?
Kabisa.
Anatoweka zake, anarudi, anakimbia. Na wewe hutajua kwamba kuna mtu alikuwa anakuja na panga. Lakini pili, maadui zetu wapo kwenye ulimwengu usioonekana. Haleluya.
Amen.
Maadui tulionao ama maadui ambao ni shetani, yani mwovu ibilisi na mapepo wabaya, wapo katika ulimwengu usioonekana.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukifunga macho yako ama ukifunga mlango wako, unakuwa sasa umeingia kwenye ulimwengu ule ule ambao wao wapo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu huo wewe utakuwa huoni kwa macho ya kawaida. Mungu atachukua uwezo ule wa kuona na kusikia, atafungua sasa ile nguvu ambayo iko katika uwezo wa Roho Mtakatifu ambayo itaenda kupambana na wale maadui. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana tunasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo unapofunga mlango wako sasa, unafunga mahusiano yako na mwili wa nje, unafungua mahusiano yako na mwili wa ndani ama ulimwengu wa ndani ambao ndio wenye uwezo wa kufanya mambo yote. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutambue kwamba yote tunayoyaona duniani yote, yani hakuna kitu ambacho kimefanyika kwenye vitu vinavyoonekana.
Amen.
Nikikwambia tu hivi, angalia hili hema lilivyo, si ndio? Kabla ya hili hema Fundi alijuaje kwamba inatakiwa kuwa hivi? Siku moja nikwambie hivi, nikawa nabishana na fundi hapa. Akaniambia, mtumishi, hizi nguzo ni ndefu sana, ile hema litakuwa juu sana. Unajua liko juu sana eh? Ile hema letu ni ndefu sana. Nikamwambia ukitaka kukosana na mimi, weka hata tu hiyo, hata upunguze hata sentimita 1. Unajua sentimita 1 ni alama ya kidole, aka mkunjo ka kwanza. Nikamwambia punguza hata sentimita 1, utakuwa umekosa kazi, nitakufukuza. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa tayari nina picha ya lile hema ninavyotaka liwe, ninayo kichwani. Sasa yeye anapotaka kupunguza, anatoa kile kipimo changu wapi? Kichwani. Kwa hiyo manake hema lilifanyika kwa vitu ambavyo havionekani. Haleluya. Kwa limetokea hema kwa picha ambayo haionekani, ambayo iko ndani. Sasa ndicho ambacho kwenye ulimwengu wa roho kilivyo. Kwamba mimi niliamini kwamba likiwa hivyo halina shida. Yeye alikuwa anasema likiwa hivyo litakuwa juu sana, italeta shida. Ama halitaweza kukaa. Akaja na mtu mwingine, tufupishe tu. Akaja na mtu mwingine akasema, mmepanua sana, hii haitawezekana. Nikamwambia, wewe ndio umesema haitawezekana, ila mimi najua itawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kitu sasa.
Amen. Amen.
Zaburi ya 27 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Amen.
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 Kwa hiyo hapo umeona Mungu ni Zaburi ngapi, mtumishi wa Mungu?
Zaburi ya 27 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Zaburi ya 27 mstari wa 4. Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 27 mstari wa 4. Zaburi ya 27 mstari wa 4 ndipo nimepata maneno haya. Amen.
Naomba unisaidie tena mtumishi wa Mungu kurudia.
Nitaurudia tena. Neno la Mungu linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Saidie tena kurudia. Amen. Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwa Bwana
nikae nyumbani mwa Bwana
siku zote za maisha yangu,
siku zote za maisha yangu,
niutazame uzuri wa Bwana
niutazame uzuri wa Bwana
na kutafakari hekaluni mwake.
na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani hapa tumewekwa wazi kabisa, sisi ni kanisa, mtu mmoja ni kanisa.
Amen.
Hekaluni mwa, yaani anaposema kwamba neno moja nalitaka kwa Bwana, neno la Bwana huwezi ukalipata kwa hali yoyote mpaka ifikie wakati umtafakari au tafakari hemani mwake kila siku. Maana yake lazima kuko na hatua ambayo lazima utajifunza sana kwake kwa kina. Ukishakaa nyumbani mwake unakaa rohoni, unazungumza naye kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani chemchemi ya mambo mazuri ndani yako imejaa. Yaani habari ya kumfikiria usiku na mchana kwenye kokote, hata kama hujaja hapa hemani, utakapokuwa kwenye harakati zako, utakapokuwa sehemu yoyote, maanake ndani yako kumejaa nguvu za Roho Mtakatifu, kumejaa neema ya ajabu sana. Yesu atusaidie sana. Maanake ndipo utakuwa unamtafakari Mungu mpaka hemani mwake. Utaona ukikaa hemani mwa Bwana utajaza, utapata nguvu zingine. Yaani unapokuwa nje unaona kabisa nisipohudhuria ibada, unaona kabisa yani kama hauna amani. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kama kuna kitu kimekupita ambacho ilitakiwa Mungu aseme na wewe, kitu ambacho hajawahi kusema na wewe katika maisha yako tangu umjue. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ninalitaka neno moja tu kwa Bwana, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Yesu atusaidie sana. Naomba usimame kidogo.
Amen.
Simama tumshukuru Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu mmoja amejifunza au kuelewa?
Amen. Amen. Sana.
Baba, katika jina la Yesu, ketie mahali pa juu, mtakatifu Mungu wetu, unastahili Baba kupewa utukufu na heshima. Asante kwa neno lako, asante kwa somo hili ambalo umeweza kutufundisha siku ya leo. Naomba neema yako ya kulitendea kazi. Roho Mtakatifu na kuhitaji uniongoze katika njia zangu zote, na kila mmoja Bwana aliyosikia neno hili, naomba Roho Mtakatifu kamuongoze na kumkumbusha habari ya kuzama rohoni, habari ya kufunga milango ya nje na kukaa ndani, ili Bwana, upate kumsikia wakati wa mahitaji yake, maana wewe ni Mungu ambaye tunakutegemea katika maisha yetu. Damu yako itusafishe, tunaitegemea kila kunapokucha. Neema yako itufunike na nguvu zako ziendelee kutusaidia ili tuendelee kufikiria ukuu wako zaidi katika maisha yetu Bwana. Sifa, heshima na utukufu zote zikurudie kwenye kiti chako cha enzi Bwana Yesu. Ukamjibu kila mmoja, ukamsikia, ukampa wepesi wa kuweza kukutumikia katika njia zako Bwana, aweze kudumu katika njia zako Yesu Kristo. Ukampe rehema kila mmoja Bwana, ukamsaidie wakati wa mahitaji, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Fungua fahamu zetu zaidi tupate kukufahamu. Sisi ndio Bwana tunatamani kuwa wanafunzi wako. Hata sasa tumekaribia mahali hapa, tunatamani kusikia neno la uzima. Roho Mtakatifu tuongoze hata kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki, tunaendelea kujifunza. Roho Mtakatifu tunaukaribisha uendelee kutuongoza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Amen.